QTV, we set standards.
Coming tour yangu. Nikiongelea kuhusu coming tour, najua watu wengi wanajua kwamba na Nandy Festival. Na watu wengi walikuwa na maswali mengi sana kuhusiana na hali yangu jinsi ilivyo, naenda kwenye tour itakuwaje, mama mjamzito unatakiwa upumzike, sijui ufanye hivi. Kwanza kabisa watu watoe zile mentality za kuona kwamba mama mjamzito ni mtu ambaye anatakiwa ni mtu wa kukaa ndani, asifanye shughuli yoyote ile au asifanye kazi zozote zile. Madaktari wanajua hatua mbalimbali ambazo mama anapitia katika ujauzito na wanajua kwamba huyu anatakiwa afanye nini kwa muda huu na afanye nini kwa muda huu. Kupitia Assemble wameangalia utaratibu wangu mzima mpaka sasa hivi ulipo, mpaka ninapoenda kwenye tour wana uhakika 100% kwamba naweza nikasimama na nikafanya jambo lolote. Na licha ya hivyo, unajua mambo ya mimba kuna mambo ya Mungu pia. Unaweza ukafika kwenye tour upo sawa, lakini hali ikachange anytime. Assemble atakuwepo hapo kuhakikisha kila kitu kinakuwa sawa. Cha kwanza kuanzia matibabu, cha pili uharaka wa mimi kufika hospitali ambapo nahitaji mimi kufika kwa ajili ya matibabu. Na tetesi nisema kuna hadi private, kuna ndege binafsi ambayo kwa mfano labda tunaenda Songea katokea kitu chochote, na mimi ni msanii lazima nirudi kuwa yule Nandy ambayo siku zote watu wanatamani kumuona na vitu kama hivyo. So Assemble atakuwepo hapo, Assemble Insurance atakuwepo hapo kuhakikisha narudi Nandy au zaidi ya yule Nandy ambao watu walikuwa wanadhania anaweza akawepo. So nashukuru sana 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 Assemble Insurance. Kiukweli hii ni bahati kubwa sana kwangu. Masuala ya uzazi kwa mama wanaelewa jinsi gani iko very complicated. Kwa sababu uzazi ni masuala ya Mungu pia. Unaweza ukafika hospitali ukajua kila kitu kinaenda sawa na kisiende sawa. Gharama za mtoto nadhani zinajulikana, gharama za mambo ya mtoto ni very complicated, masuala ya uzazi ni very complicated, na kulea pia ndio sio mchezo. Kwa nimepata walezi wangu wapya, hatuna stress. Mimi na baba mtoto hatuna shida, sio shida zetu. Kwa hiyo niseme tunawashukuru sana Assemble Insurance, tuko pamoja. Kwa watu ni watoe wasiwasi, tour ya Songea itakuwa ni tour kubwa sana, kubwa mno, na mtaona kila kitu. Hapa siwezi kusema vingi, lakini wafuatilie katika social media zangu za Assemble Insurance, kila mahali tutaonyesha hadi mahali ambapo nitakapokuwa ninalala siku ambayo naenda kujifungua, hospitali ninaenda kujifungulia, treatment nzima ni VVIP. Naposema VVIP na maanisha ni VVIP kabisa. Lakini yote yote tuombeane uzima ili tuweze kumleta kijacho wetu salama, ili na yeye aje kuwa balozi mzuri wa baadaye, na yeye aingie katika historia ya Assemble Insurance kwamba jamani, mimi na mamangu tulitritiwa hivi na hivi na hivi na hivi, na iwa inspire mama wengine ambao wanaona sasa hivi ambao wako katika hii hali. Kwa nini ujichoshe? Kwa nini wape Assemble Insurance wa kutekea kila kitu? Mimi sina stress sasa hivi. Nikisikia nini hadi chakula nimepangiwa jamani. Natakiwa nile nini, nile muda gani, nifanye nini, mazoezi yangu ya kipindi hichi ambacho naenda kujifungua mpaka nitakapojifungua, mpaka yani kila kitu nimepangiwa. It's affordable. Na watu wasihisi hivi kwamba hey, jamani kuna hadi ma private jet. Hii iko na category nyingi kulingana na uwezo wako, kulingana na mahitaji yako. Mtu mwingine labda ana gym kwake, mtu mwingine labda hivi, mtu mwingine hivi. Kwa hiyo wanakaribisha wote. Wa hali zozote wanapokelewa na atatritiwa vizuri sana. Lakini kikubwa, karibuni sana Assemble Insurance. Na mimi niseme kama mwanafamilia mpya, tuna mengi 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 ya kuwaonyesha. Kuna mengi mengi sana mimi kama balozi ya kuwaonyesha, especially wanawake na wamama wajawazito na vitu vingine vingi ambavyo viko kwenye Assemble Insurance. Nawapenda sana. Get ready for Songea Nandy Festival, tunaanza hapa. Yeah, asante. Ukiona mpaka nimefika kwa Simba ujue wameniruhusu. Hakuna kitu nafanya bila ruhusa yao, kwa sababu wao ndo wanajua kipi ambacho kitaniweka safe, kitu gani ambacho, kwa sababu pale ukiongelea kwenye Simba pale, wale Simba tayari wale wanaowafuga wale Simba washatoa maelekezo kwa mabosi zangu hapo kwamba ni 1 2 3, anatakiwa kae hivi na hivi na hivi, na wameridhia, ndio maana wakaniacha nifanye. Na hata kingetokea chochote wangekikava.
Okay. Kwa sababu ni VVIP, right?
Of course gold.
Kwa mimi ambaye siipati VVIP na limitation gani maybe?
Utafika, unajua ndio maana akakwambia tangia mwanzo kila kitu kina package yake. Unanielewa? Kiuhalisia. Ndio maana akasema kuna ile 300,000 na ngapi na nini. Utakapofika pale ukasema bwana mimi hali yangu ni hii ya 300,000 na kitu fulani, utapewa na vile vitu ambavyo wewe unahitaji kuvipata kupitia hiyo hela uliolipia. So na wao watakwambia bwana hapa sisi ndo limitation yetu ni hii hapa. Umeelewa? Kwamba ukivuka hapa tutashindwa kunini kutokana ni biashara pia. Na pia ni kusaidiana pia. Yeah.